Yes, what's up? Hii ni EMP Digital kwa info zaidi na updates tunazidi kukupatia kupitia platform hii. Msanii wa zamani anayefahamika kwa jina la Sugu Jongwe, huyu ni msanii namba moja kufanya Bongo Flava, lakini pia ni msanii wa kwanza kuwa mbunge, vile vile ni msanii wa kwanza kuwa milionea, tena ni msanii wa kwanza kuwa bilionea, ni msanii wa kwanza kumiliki hoteli kubwa jijini Mbeya, Green City, lakini pia vile vile ni msanii wa kwanza kumwalika rais kwenda kusherehekea birthday yake. Huoni kwamba haya kuwa ni maajabu makubwa sana? Ameweza kushare na sisi hizi info na sisi tumezidi kukupatia wewe ambaye ni mdau wetu wa EMP Digital. Tumesema bwana, tusikae hivi hivi, tukuache bure upitwe na updates kama hizi. Watoto wa 2000 naongezea tena 2002, 2004, 2005 watoto hawezi kumwelewa Sugu ni nani, lakini naweza kukufahamisha tu kwamba Sugu ni moja kati ya wasanii ambao wanaendelea kufanya vizuri zaidi. Hata hivi karibuni ameweza kufanya ngoma na Billnass. Hii nyimbo inaitwa Taita, imebe produced na Bin Laden pale Tongwe Records. Ni bonge moja la kena ngoma, yani ni kali kifupi, yani ndo anazidi kudhihirisha kwamba yeye ndiye mbunge namba moja kuwa msanii, lakini vile vile pia kuwa bilionea, hatimaye kumiliki malighafi nyingi. Kikweli hili ni jambo moja kubwa sana na anastahili heshima yake ya kipekee sana. Mbunge kama huyu kumwalika rais ama msanii kama huyu kumwalika rais, na hisi hii ni dunia nzima. Sijawahi kusikia, hata kama ipo basi hazijanifikia, kwamba rais akaalikwa na msanii kwenye birthday party. Bwana, hii ni heshima pekee sana. Hii yote inadhihirisha kwamba yeye ndiye mkubwa na pia ni bilionea kama ambavyo yeye mwenyewe ameweza kutupa sisi hizi updates, na ni kweli kabisa anastahili kupewa hizi heshima kama msanii legend. Ni msanii ambaye kikweli ameweza kufungua nyanja tofauti sana kwenye industry ya Bongo Flava. Ni msanii ambaye amewa inspire watu wengine pia kuingia bungeni kama Professor J, kawa inspire sana kwenye industry ya muziki pia. Kuna mwingine huyu anaitwa Mwana FA, lakini pia kuna Keisha na wengine wengi zaidi. Hii ni EMP Digital kwa ajili ya info zaidi, usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata taarifa kila wakati.